Kuhusiana na msiba huu waliopokeaje kwanza wewe kama wewe Alkadamu, inakuwaje mwanangu?
Fresh mwanangu yo.
Uko poa?
Ya, namshukuru Allah.
Da, I say nimeona location sana mwanangu, lakini unaweza tuambiaje kuhusiana na msiba kama nao?
Oh, cha kwanza cha kuongea, naona location imeenda vizuri. Tumeshuti vizuri. Mungu amesaidia. Ila nimehuzunika. Nimehuzunika sana kwa sababu hizi ni ngoma za hisia.
Ni ngoma za hisia.
Ya.
I say neno moja basi kwa familia na mtoto wako.
Yani sina cha kuongea, yani sina cha kuongea, yani tunasikitika sana yani. So, kweli tunasikitika sana kweli yani.
I say. Ngoja kwanza nihame huku mwanangu. Binjasi inakuwaje mwanangu?
Fresh kidogo kidogo kabisa,
Mzima kaka. Ya, nimeona mpo location hapa lakini kaona hapa nifunguke kidogo mpige story kidogo kuhusiana na ngoma kama na hii. Vipi kwanza msiba ulipokeaje wewe kama,
na nimejisikia vibaya sana kupata taarifa. Kwanza cha kwanza ambaye amefariki ni mwipwa yangu. Kikweli ni kitu ambacho kimesikitisha sana kikweli, nisikutegemea kama ingekuwa hivi, maana juzi juzi nilikutana naye, kikweli iko so disappointed kikweli.
na vipi ulijisikiaje kwanza kupoteza kijana ambaye tena mfia ambaye hajazaa vitu kama na hivyo? Unajua vijana wengi wanafariki. Wewe kama wewe ulijisikiaje kama kijana?
Nijisikia vibaya sana maana siku hizi vijana wengi anafariki ghafla tu. Utakuta mtu alikuwa tu sokoni au alikuwa kazini, kesho alilala na yaani hajaamka, ameenda mazima. So ni jambo la kuhuzunisha sana, tena msichana au kijana ambaye hajazaa, yaani hajafanya chochote hapa duniani. Sikitisha. Unajua kifo hakuna mtu ambaye ajuaga siri ya kifo ni nini. Ila tutabidi tukubaliane tu na hayo, lakini ni vitu vya kusikitisha sana, mtu kama kijana ambaye hajazaa kufariki hivi ghafla.
Se. Da, inahuzunisha sana kabisa. Lakini hapa kuna mwanadada. Dada, mambo vipi?
Poa.
Vitu nataka kujua wewe unaitwa nani?
Riziki.
Riziki. Da, I say nafikiri hapa mupo location ya kushuti kuandaa ngoma ya wa dada yetu. Lakini vipi msiba ulipokeaje wewe kama wewe? Nafikiri aliyefariki ni moja kati ya marafiki zako, au sio?
Yeah. Kivyangu kwa kweli ilikuwa ngumu kukubali kwa sababu ni rafiki yangu, ni mtu tulizoeana sana, kwa hiyo sikuipokea vizuri kwa kweli.
Kupokea vizuri.
Yeah.
Da. Kwa hiyo vipi kwanza ulijisikiaje kuja kuingiza sauti katika ngoma hii ya kumwaga dada yetu? Na ilikuwaje mpaka ukaja mpaka leo siku ya?
Nafanya hivi kwa sababu kwanza ni rafiki yangu, na nafanya hivi kwa sababu ya kwa hiyo niliamua kufanya hivi kwa sababu ni mtu ambaye tulizoeana, tuliishi pamoja, kwa hiyo sina budi ya mimi kumfanyia kile ninachomfanyia leo.
Lakini tukiachana hivyo, vijana wengi tuna nini tatizo?
Kwa hilo siwezi nikazungumzia kwa sababu kila mtu na gari lake na kila mtu na muda wake, kwa hiyo hiyo inakuwa ya Mungu, siwezi nikaongelea kuhusu hiyo.
Da, I say. Asante sana, shukrani sana. Lakini hapa tuna mwamba mwingine, Samra. Inakuwaje mwanangu?
Ya fresh mwanangu.
Kwema?
Tunamshukuru Mungu.
I say naona hapa tupo location. Vipi unaweza tuambiaje kuhusiana na msiba kama na mwanangu? Ulipokeaje wewe kama wewe?
Kwa upande wangu msiba nimepokea vibaya sana kwa sababu ni dada yetu tena ndugu kabisa, lakini bahati mbaya tumepokea kubwa sana.
Lakini mwanangu, vijana wengi tunatoweka. Wewe kama wewe kama kijana mwenzetu, au sio? Unaweza shauri vijana kitu gani? Ili kwa sababu unajua tunakufa ghafla vitu kama na hivyo. Kwa vipi?
Ya, kiukweli kwamba shauri vijana wenzangu ambao tuko bado tuko hai, ni kweli tutapita dunia ni kwamba tuzingatie zaidi sana kwamba mabaya yote yaweze kwenda vibaya, yani yaende pembeni, tuishi kwa amani kabisa.
Au sio?
Salama bro, mzima.
Kwema kabisa. Kaka, tupo hapa Malaloni, au sio? Kwa hiyo ilikuwaje kwanza ulivyopata taarifa tu kwamba dada yetu amefariki? Sogea kidogo. Dada yetu amefariki, ulipokeaje wewe kama wewe?
To be honest bro, I was with my girlfriend, right? And we was just chilling. So after that, her friend called her, rafiki yake akampigia simu, and then like she didn't even say nothing. She just started crying. And like my girlfriend, she was like, no. She was like, maybe this is not what I'm thinking, but that was a nikamrudisha nyumbani, and then after that, she Kuja kugundua, unajua mitandaoni mwanangu kwenda kucheki hivi.
Yeah. Kwa hiyo mara kwanza ulipokea taarifa kutoka kwa mpenzi wako.
Yeah, tulikuwa pamoja afu rafiki yake akampigia simu kisha ndo
Aisee, pole sana.
ongea bro.
Ni kidogo
Wazi dada yetu, vipi kwanza wewe kama wewe,
najua ilikuwa siku ya Mungu, niliamka asubuhi na mke wangu tukaenda kuona rafiki yangu, nilikuwa kumtembelea wangu. Sasa ilifika mida saa 10, 11, saa 10 hivi, wakampigia rafiki yangu simu, sijui eti rafiki yangu ametoweka. Sasa ikawa yeye ndo akampigia simu, sasa mimi kwenda sehemu kuchukua jamaa fulani hivi, anapigia simu eti njoo kwanza huku, njoo nichukue, nishasikia kuna habari mbaya eti rafiki yangu amekufa. Nika ile vibe nilikuwa nayo ikakatika, sema da kweli kweli. Nikafika pale akasema eti basi poa, basi Amisdamu, basi wewe ni play basi kwenye msiba nende kuhakikisha, kwa sababu siamini. Unaona, ndio mimi nikasema da pole sana, ndo msiba ulivyonikuta hivyo.
lakini
Sio kwa nini, kwa sababu unajua ni maisha na kila mtu atafariki. Kwa hiyo hatuwezi kulaumu binadamu ama kulaumu Mungu, kwa sababu kila mtu ameandikiwa siku zake za kuishi.
neno gani ambalo unaweza shauria vijana, maana vijana tupo kwenye vitu vingi sana. Gani ambao unaweza shauri upotee ghafla,
Cha msingi tu focus sana na mambo ya Bible na tujiepushe na mambo sana tunaongea sisi vijana, unajua kwa sababu nani maisha. Unaona?
au sio mwana?
Yani maisha leo mimi, kesho kwako, unaona vitu kama na hivyo.
Bojan. Bojan. Ga Power TV exclusive na watu ambao kwa location, au sio mwanangu? Usikose kutufuatilia Ga Power TV popote pale. Ciao ciao, see you next time.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.